Serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, zinatambua umuhimu wa kuandaa mazingira yatakayowezesha kuibua ubunifu na kuandaa mazingira ya kuibua ubunifu miongoni mwa Watanzania kwa lengo la kutumia ubunifu huo na teknolojia mbalimbali katika kuongeza kasi na kuleta ufanisi katika utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo na kurahisisha utoaji wa huduma pamoja na uzalishaji wa bidhaa zenye ubora. Kwa maneno mengine, malengo ya serikali zetu ni kuweza kuibua, kutambua na kuendeleza ubunifu na teknolojia hapa nchini na kuhamasisha matumizi yake katika kutatua changamoto mbalimbali zinazotukabili katika masuala ya kijamii na kiuchumi. Kwa hivyo, hatua hii ya kuanzishwa kwa mashindano ya kimataifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu yanayokwenda sambamba na maadhimisho ya wiki ya ubunifu tunayoyafungua leo hii ni kielelezo cha jitihada za serikali katika kuendeleza ubunifu. Kupitia shughuli hii, wabunifu na wavumbuzi chipukizi nao wanapata fursa ya kutambulika na kuonesha kazi na vipaji vyao sambamba na kujifunza zaidi kwa wenzao wenye uzoefu na waliobobea. Nitumie fursa hii kuwahimiza na kuwahamasisha wananchi wa mkoa huu wa Dodoma pamoja na mikoa jirani kuja kuyatembelea mabanda ya maonesho yaliyoandaliwa katika uwanja huu wa Jamhuri kwa lengo la kuonesha na kuona ubunifu na teknolojia mbalimbali katika maadhimisho ya wiki ya ubunifu na maonesho ya sayansi na teknolojia kwa mwaka huu wa 2022. Matarajio ya serikali ni kwa ubunifu na teknolojia zinazoibuliwa na wabunifu na wagunduzi nchini zitaongeza tija katika uzalishaji wa malighafi kwa ajili ya viwanda, kuongeza thamani ya bidhaa zinazozalishwa pamoja na kuboresha na kurahisisha utoaji wa huduma katika nyanja mbalimbali. Ni matumaini yangu kwamba maadhimisho ya wiki ya ubunifu kitaifa na maonesho ya mwaka huu yataibua zaidi ubunifu na teknolojia zitakazokwenda kujibu na kuleta ufumbuzi wa changamoto za kiuchumi na kijamii tunazokabiliana nazo katika shughuli zetu za kila siku. Aidha, niwaahidi kuwa serikali itaendelea kujenga mazingira ya kutoa fursa ya kuibua wabunifu zaidi na kuwaendeleza kwa lengo la kuchochea kasi ya maendeleo na kuimarisha maendeleo ya uchumi na ustawi wa jamii. Naomba nitoe wito kwa wizara kwa kushirikiana na taasisi nyingine kama BRELA na ZBPRA kule Zanzibar kuandaa mikakati maalum ya kulinda kazi mbalimbali hizi za ubunifu, kwa sababu dunia siku hizi kila kitu kimekuwa kijanja, na ujanja mkubwa umekuwa katika kuchukua kazi za wengine. Nchi mbalimbali zimepata maendeleo makubwa kwa sababu ya kuwa na mikakati madhubuti ya kulinda kazi za wabunifu. Kwa hivyo ni vyema kuwasaidia, kuwa na mikakati ya kuwasaidia kujua namna gani na hatua gani za kulinda hizi kazi za ubunifu, kwa sababu bila kuzilinda zitakuwa hazina maana. Watavuja jasho lakini hawatopata tija ya jasho lao. Kwa hivyo mimi nitoe wito kwamba tujitahidi kadri tunavyoshajiisha, lakini na pia tujitahidi kuwa na mikakati madhubuti katika eneo hilo.
Maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Ubunifu na kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya sayansi na teknolojia ni sehemu ya mikakati ya serikali ya awamu ya sita ya kuongeza hamasa ya matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu kama nyenzo ya kuongeza kasi ya maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii. Maadhimisho ya Wiki ya Ubunifu yanafanyika pia katika mikoa 16 nchini.
Mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu yalianzishwa rasmi mwaka 2019 na yamekuwa yakifanyika kila mwaka kama moja ya mikakati ya wizara ya kuibua, kutambua na kuendeleza ubunifu na uvumbuzi nchini. Malengo mahususi ya mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu ni moja, kuibua na kutambua ubunifu na teknolojia mahiri zinazozalishwa na vijana wa Kitanzania. Pili, kukuza hamasa ya ubunifu nchini. Tatu, kuhamasisha matumizi ya sayansi, teknolojia, ubunifu na shughuli za kiuchumi na kijamii. Na nne, kuchochea uvumbuzi na ubunifu wa kisayansi na teknolojia utakaochagiza maendeleo ya uchumi wa viwanda na ustawi wa jamii hapa nchini.
Hii ni awamu yetu ya nne. Tulianza rasmi mwaka 2019, tukafanya mwaka 2020 na 21, na hii ni awamu ya nne. Na katika kipindi hiko chote, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni tumefanikiwa kuibua bunifu zaidi ya 200 ambazo tayari ziko kwenye hatua tofauti tofauti. Lakini tuna bunifu zaidi ya 27 hivi ambazo ziko kwenye hatua ya juu kabisa ya kwenda sokoni, kwa maana kwamba bunifu zile tayari tumeshazifikisha hatua ambayo tunaweza kuzibiasharisha. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, na lengo la Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri eneo hili. Nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wizara yetu tayari imetenga budget, lakini vile vile tunaweza kupata wafadhili ambao sasa kwa kipindi cha miaka 5 ijayo zaidi ya bilioni 20 tunakwenda kuwekeza kwenye eneo hili la ubunifu pamoja na uvumbuzi wa mambo mbalimbali. Na hiyo ndio dhamira na nia yetu, na Mheshimiwa Rais tayari ameshatupa mwelekeo wa kitu gani tunachohitaji ndani ya Wizara ya Elimu, haswa haswa kwenye eneo hili la sayansi, teknolojia pamoja na ubunifu. Na sisi tutakwenda kulisimamia vizuri kuhakikisha yale malengo, dhamira, nia pamoja na ndoto ya Mheshimiwa Rais tunaweza kuitekeleza kwa vitendo.